Leo ni kilele cha ushindi, safari ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alichukua. Leo ni siku ya ushindi kwa sababu kaburi halikumweza. Ambia jirani, kaburi halikuweza Bwana wetu Yesu Kristo. Waliweka jiwe kubwa, lakini pia jiwe halikumweza. Ambia jirani yako tu, kuna jiwe maishani mwako, Yesu ameshinda jiwe. Kwa sauti. Yesu amefanya nini? Ameshinda. Pigia tu Bwana wetu makofi mazuri na vigelegele na shangwe. So leo ni siku kubwa. And it has happened that it's a day of women to serve. Wamama ndio walikuwa wa kwanza kushuhudia kufufuka kwa Kristo, ndio walikuwa wa kwanza kutembelea lile kaburi na wakapata jiwe limevingirishwa. Amen. Naponena neno hili na neno na ujasiri sana. Kwa hivyo tunatumikia Kristo ambaye alishinda. This makes our faith superior. Imani yetu ni juu sana, ni zaidi ya imani zingine zote, kwa sababu tunayemtumikia alienda mchana mchana. Amen. So we have been redeemed to serve his purpose. Tumekombolewa tutumikie makusudi yake. Na makusudi yake ni nini? Makusudi yake ni tuishi kwa mapenzi yake, tuishi kwa malengo yake, tuishi kwa kazi ambayo Yesu aliipigania. Jambo la huzuni ni hili, ni kwamba kanisa ama Wakristo, unapofanya dhambi unamkosea Yesu. Unapofanya dhambi, unapoendelea kutenda dhambi, unapoendelea kukaa chini ya dhambi, unapoendelea kukaa ndani ya kanisa la Mungu, lakini kuna matendo maovu ndani mwako, unamkosea Yesu. Baba anakununulia nguo nzuri, nguo ya gharama uvae, na unachukua hiyo nguo unaitupa katika oil, unachukua hiyo nguo unaichanganya na matope, unakosea baba yako, unakosea baba yako. Baba yako anakupeleka shule, anakulipia school fees. Baada ya kugraduate unakuwa mpumbavu tena, unakosea baba yako. It's the duty of the father. So Jesus did everything. Kushughulika, kuteswa, kutukanwa, kutemewa mate, alafu tunarudi kwa dhambi tena, tunakosea Yesu. Just tell your neighbor, are you the one abusing the cross? Kila mzazi anatakia mema watoto wake, na Mungu alitutakia mema akamtoa mwana wake wa pekee ili afe msalabani kwa ajili yako na mimi. Maandiko yanasema kwamba hakumtuma mwana ulimwengu uhukumiwe, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo Bwana anakuokoa katika kaburi, anakuokoa katika mwili wa uharibifu, lakini tunarudi kule kwa matendo yetu. Hiyo ndio huzuni. Hiyo ndio huzuni. Sijui kama kuna Katika ulevi wake anarudia matapiko. Mlevi anarudia matapiko. Inanuka namna gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Nisaidie tukupigia Yesu makofi mazuri. Je, unafaa kuitanishwa na msalaba? Gharama kubwa. Mimi nilienda pale. Ninaposoma Biblia, I can read these words, I can speak this word with full confidence, 100% sure the gospel I'm preaching because I confirm and I went there. Nilienda pale ambapo Yesu alisulubishiwa. Kaburi hilo nilienda pale pale Jerusalem. It is there. Wanakuonyesha ndio hapa. Na kuna full indication, you can sit alone and examine. Uone kama is it an exaggeration, but it's the truth. Wapendwa, Yesu alifufuka. Ambia jirani, si story, Yesu alifufuka. Tuache dhambi.
Yes.
Tusichezee msalaba. Mzazi, hakuna mzazi ambayo the high level of degree was Jesus to conquer death. That is the last enemy of human being. Adui wa mwisho wa mtu ni kifo. Tunatumaini kwa sababu Yesu alishinda. Yesu alishinda. Ambia jirani kwamba, ambia just lift your hand and tell the enemy, tell Satan usinitishe. Ambia shetani usinitishe. Usinitishe. Hakuna kitu utanifanya. Ninajua ninayetumikia. Ninajua ninayemfuata. Ninajua ninayemtegemea. Alikushinda. Can somebody shout for Jesus? Now the theme of the word is going on to Pentecost. Going on to Pentecost. Baada ya Yesu kufufuka, kwa sababu leo Yesu amefufuka, aliwaahidi wanafunzi wake, aliwaahidi wafuasi wake kupokea nguvu mpya. Wait and receive the power from the above. Now the Christians doesn't have that power. That's why the devil is fighting Christianity left, right, center. Anapiga na kanisa mpira kana kwamba ni kitu cha kawaida. Imani hii si ya kawaida. Ambia jirani, look here. This faith came with the highest cost. Can you speak with confidence? Wanasema highest bidder or bidder katika lugha ya wanabiashara wanaitanga, what do we call it, Emmanuel?
The highest bidder.
The highest bidder. Yes, gharama ya mwisho, kwa sababu here is all about the blood of Jesus.
Yeah.
Kupata nguvu ya kushinda mwili na tamaa zake, kushinda akili na mawazo yake ambayo ni kinyume na mawazo makubwa ya Mungu. Bwana ana mawazo mema juu yako. Ambia jirani yako, Bwana ana mawazo makubwa mema kwa ajili yako. Amen. So we have received the spirit of sonship. You can write that. We have received the spirit of sonship. By him we cry, Abba, Father. Romans 8. You can start from 15. Romans 8. Alafu tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Itakuwa very fast katika jina la Yesu. Romans 8:14.
15. But now read, yeah, just read to 16.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
Hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu.
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Tulipokea roho ya kufanywa wana,
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
yaani Baba.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
Ndio sisi tu watoto wa Mungu.
na kama tu watoto basi tu warithi.
Kama tu watoto basi. Kuzaa mtoto na kufanana. Kuzaa mimi, I can't produce a Hindi or I can't produce a Mzungu. I produce an African. And by extension he must be black or also kama kidogo. Sasa mama. Anything outside there is a serious offense. So, what does the word say? Yesu ametuzaa tena. Ameturejeshea sura ambayo tulipoteza pale Edeni. Tumevalishwa sura tofauti za kishetani, za damu ya ukoo. Mimi ninaambia watoto wangu na wananiita baba. Alikuwa anasema kwamba you can't train your child to call you father. It's automatic, he knows I am their dad. Siwezi kuwakalisha chini ati leo tuna mkutano. Mkutano wa leo, I am your father. Then that's a serious offense. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu? Hallelujah. Kwa hivyo kazi ya msalaba, Yesu alipofufuka, alifufuka aliturejeshee uwezo wa kufanyika wana. Uwezo wa kufanyika wana. I can speak 100 times that my wife cannot bring at home a Hindi and then I say glory to God. Never. Or a Chinese, correct? Ask your neighbor, are you the product of the original plan of God? Ask your neighbor. Sasa sisi tulitupwa nje ya Edeni kwa sababu ya chukua nini yako? Ulevi. Yesu alichukua nini yako? Usherati. Hiyo ndio picha ambayo inakuzuia. Mungu anashtuka, ni nani huyu anakuja mbele zake? Lakini kwa sababu ya mwana wa Mungu akajitoa pale Kalvari, akafa kifo cha aibu. How do you think about this? Unafikiriaje unapojiita wewe ni Mkristo? Nauliza kanisa, unafikiriaje unapojiita wewe ni Mkristo? Kwamba ilikuja kwa kucheka? Did salvation come with a silver plate? No. A serious price was paid. Tell your neighbor, your faith came by very expensive price. Wokovu wako ulikuja kwa gharama kubwa sana. Usidhihaki kanisa la Yesu. Unapofanya dhambi, just imagine unapofanya dhambi, Yesu ulikuja namna gani? Huu ni wakati wa kutafakari imani yetu, to evaluate yourself, to refresh yourself, to refresh your faith, to refresh your relationship with Christ. Ati unapofanya kazi, wale ambao wameajiriwa, sijui kama taaluma zingine, lakini taaluma nyingi huwa wanaita refresher case, refresher courses. Maana yake ni nini? Ni kukumbusha wajibu wako, what the government expects of you. So what God expects of you or expects of his church. Yesu anatarajia nini kutoka kwetu? Ask Yourself a simple question. Are you worthy Christian? Ask your neighbor, are you worthy Christian? Je, wewe ni Mkristo halisi na unastahili kuitwa Mkristo? Muulize, unafanana nani? Je, unafanana na upendo? Hiyo ndio sura ya Mungu sasa. Je, unafanana na msamaha? Hiyo ndio sura ya mbinguni sasa. Hiyo sasa ndio kazi Yesu alifanya. Hiyo ndio sura Yesu alifanya nini? The first that Jesus purchased for you is to do what? To love one another. To forgive one another. To care for one another. To value one another. Hiyo ndio sura sasa. Lakini sura tumebeba ni sura ya chuki, sura ya Uchina, wewe ni Mwafrika. Uongo, sura ya Muhindi, na wewe ni Mwafrika. Wewe ni Mkristo, lakini umebeba nini? Watu wamekaza nyuso zao, wamekaa kanisani, wameniangalia, lakini ni watenda dhambi sugu. Hizo ndio sura Yesu hakuzaa. Hizo ndio sura, sio za Mungu. Haleluya! Sasa jirani, unafanana nani? Kuna uwezekano hata kwenu wao wanasema tunapokuangalia vizuri wewe si wetu. Unaona sasa, hiyo ni matatizo makubwa. Tukikuchunguza vizuri wewe si wetu. Nani ameambiwa neno kama hilo kwao? Then unajua kuna matatizo. Sisi hatuna miguu mikubwa. Hii miguu mikubwa hii sio ya ndani, na si ya mama akwambie vizuri. Hii miguu ni ya nani? Hallelujah! Can somebody shout Jesus? Piga Yesu makofi mazuri. This is the point number 2. The Passover lamb execution corresponds to the day on which Jesus died. The Passover lambs. Kabla ya kifo cha Yesu, Wakristo ama waumini wa hapo awali walikuwa wanatoa makondoo katika Passover kufuta dhambi zao. Ukifanya dhambi unaenda na kondoo, unaenda na wanyama, na inachinjwa langoni pa kuingia katika hema ya Bwana. Hallelujah. Somebody tell the devil, usinichezee. My blood has been purchased by the highest bidder. Amen. Kwa hivyo nataka kusema nini? Kile ninasema ni kwamba kanisa la sasa limechukua kanisa kama ujuzi. People have taken salvation as professionalism. Kupata utajiri, kupata majina. That was not the plan of God. His plan was to save, to redeem the first plan. Sura ya Mungu. Sura ya Mungu. Sura ya Mungu si uchawi. Sura ya Mungu si uongo. Sura ya Mungu si tamaa. Sura ya Mungu si ufisadi. Sura ya Mungu si ukabila. Sura ya Mungu ni kupendana, na ni upendo wa dhati, sio upendo wa unafiki. Sura ya Mungu. Kanisa sasa halipendani. Kila mtu anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Tumeharibu kazi ya msalaba. We abuse the cross. Time for reflection. Usingoje mtu kukukemea. Jiite mkutano na Mungu, mwambie Mungu, je, ninakufanana? Kwa nini haturithi baraka za Mungu? Kwa nini umaskini unatukula? Kwa nini magonjwa yanatukula? Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake na kujeruhiwa kwake sisi tulipata nini? Uponyaji. But We have compromised the Great Commission. Amen. Yesu akirudi saa hii, je, atakukubali? Uliza tu jirani yako mara ya mwisho, sura yako hii ni ya nani? Uliza jirani yako. Uliza jirani yako, sura yako hii ni ya nani? Hebu mjibu. Just be sincere. Mjibu. Kuna wakati kulikuwa na semina ya wamama, na wamama wakaandika, wakaambiwa waandike kuhusu waume wao ni watu wa aina gani. Mwingine akaandika, my husband is just like a lion. Hiyo ndio sura sasa halisi sasa. Haya, mwingine akaandika, my husband is a squirrel. Crocodile. Hallelujah. Hiyo sasa ndio uhalisia. Amen. By the way, wakati kinaumana unasikia, nasikia conversation like this. Ati mwanaume anauliza mke wake, do you really know me? Unanijua mimi? Nani amekama across such questions? Nani amekama across such questions? Ati je, unanifahamu vizuri? Kwani mimi nilioleka kwako na sikufahamu? Sasa anaposema ni siku hilo, si ni ukweli? Amen. Salimia jirani, mwambie matendo maovu yafufuke leo. Sura mbaya na iondolewe leo. Sura ya uongo, sura ya usherati, sura ya ujanja, sura ya ujanja, sura ya uongo na iondolewe leo. Amen. Number 3, the crossing of the Red Sea corresponds to Jesus' resurrection from the grave. Walipokuwa wanapita katikati ya the Red Sea, it was a reflection of Jesus resurrecting from the grave. Yesu kufufuka. Waisraeli walipita katikati ya the Red Sea, kumaanisha wanapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Matendo ya Mitume 1:4-5. Mkristo yeyote ambaye umeokoka, weka juhudi ujazwe Roho Mtakatifu in the house of God today. Not in this church, but the Church of Christ across the board. We have so many manafasi. They have no desire. They have no clue of heaven. Hawana clue ya mbingu.
Matendo ya Mitume 1.
The book of Acts chapter 1, yes, 4 and 5.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Yesu alipotokea kwao sasa, akawaambia wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
wangoje ahadi ya Baba. Wale ambao hawana roho wa Mungu, maandiko yanasema hao si wake, hao si wake,
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
ambayo mlisikia habari zake. Sasa Yesu ameshafufuka.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Yohana alibatiza kwa maji.
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Baada ya siku hizi chache, walipomuua Yesu walidhani amekwisha, kumbe badala yake Injili. Uwezo wa Roho Mtakatifu lidhihirishwe, uingie katika hatima ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo wakati walimuua Yesu, ajenda ilikuwa to Sasa hawangeweza kumshika tena. Hawangeweza kutumia akili yoyote tena kinyume na yeye. Kwa hivyo jambo ambalo kila mmoja wetu ajiulize siku ya leo, tunasema Yesu amefufuka. Je, amefufuka ndani mwako? Ni nini Bwana anaweza kujivunia na wewe? Ama Bwana anapokuangalia anashtuka. Baadhi yetu tumepea wazazi wetu pressure. Kwa hivyo hatuwezi kupea Mungu pressure. Unajua kuna wazazi wanakufa kwa sababu pressure ya watoto wao. Mama anauliza, wale sisi wako kusute wewe. Am I the one who carried you 9 months? Because you have given pain, unaleta uchungu katika moyo wa mama yako. Unaleta uchungu katika moyo wa baba yako. Kwa hivyo sisi kanisa tumeleta uchungu kwa moyo wa Mungu. Matendo ambayo tunafanya haya reflect mpango wake. Haya reflect makusudi yake. Leo ni siku ya mama. Mama, pigia Bwana ako. Wazee Bwana asifiwe. Wazee Bwana asifiwe. Are you a faithful husband?
Yes.
Are you a faithful husband?
Yes.
Wako na basi wajibu. Kwa nini hawajibu? Wengine wanajibu lakini wengine wanauma tu mdomo. The goodness of this altar is it just expose you.
Amen.
Hii haikuachi. Ukifanya ukora hapa itakufunua. Utachanganyikiwa. Are you a faithful husband?
Yes.
Hapa wazee saa hii tukisema tu tusema sana ukweli. Wazee wenye wanasema hapa ukweli. Wacha tuseme tu ukweli. Tuseme ukweli?
Yeah.
Are you sure?
Yes.
This is serious. This is serious, I tell you. Roho akipiga kura hapa. Hawapiti watano. Hawapiti watano. Hata watano ni wengi. Hiyo ndio shida kubwa ambayo Mungu ana uchungu na mwanadamu. Mungu anapotuangalia anataka atuangamize. Ni Yesu tu amesimama katikati. But Mungu ana hasira kwa sababu anapotuangalia tumebeba sura za ajabu. Sura za ajabu. Sura za ajabu. Kwa hiyo katika Pentecost, endelea 7 mpaka 8, mlango wa kwanza huyo wa Matendo ya Mitume, the Acts. Usizini mlima Sinai. Usishuhudie uongo mlima Sinai. Usitamani mke wa mwenzako mlima Sinai. Usitamani vitu vya jirani yako mlima Sinai. Ama Pentecost, to fear sin, kutembea mbali na dhambi, to be transformed and receive a body that is immune, is free from sin. Yaani hautamani mwenzako mpaka unamuonea wivu. Ati usitamani mke wa jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako. Usiibe.
Unachagua gani? Unachagua gani? Unachagua gani? Sinai ama the Pentecost? Wangapi wanachagua Sinai? Wangapi wanachagua Pentecost? Then tuchukie dhambi. Tuchukie dhambi. Tuchukie matendo maovu. Haya matendo ambayo Mungu anaongea ama neno linasema mchana wa leo yako, tamaa mbaya, mawazo mabaya, unarudisha, unainua mlima Sinai. Unataka sheria ifanye kazi juu yako. That's why you have police. Police wana reflect mlima Sinai. Ukikataa kutii utakamatwa, upelekwe polisi, upelekwe jela. Sinai. Koti Sinai. Are we together? Sheria za nchi ni mlima Sinai. Je, sisi kama Wakristo nchi yetu inastahili iwe mzuri kwa sababu 80% we say Christianity. That's what you say. That's what you say. That's what you say. Kwamba asilimia 80 ya Wakenya ni Wakristo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba asilimia 80 ya Wakenya ni watenda dhambi. Mlima Sinai. Si kama mtu ananipata? Kama unanipata inua mkono. Kama unapata injili inua mkono wako. Ambia Yesu nisamehe. Kwa wale mimi nitaambia tu Yesu nisamehe. Nimechafua mwili wangu. Nimenajisi moyo wangu. Nimeinua sheria inaniwinda pande zote. Jesus, forgive me. Can you pray with a sincere heart? I give you 1 minute to pray. Open your mouth because we have lifted. Tumeinua mlima Sinai. Tumeinua sheria. Kila kitu sheria. Kila kitu tuweke sheria. Tunaweka sheria tukuje kanisa mapema. Hadi badala tu ya kuwa na watu wa kufanya mambo kiungu bila kufuatwa. Kuomba unafuatwa, kutubu unafuatwa, kufunga unafuatwa. Hapana! Spidi ya mwili. Spidi ya mwili. Watu wanafanya dhambi ni kama kukunywa maji baridi, koko baridi, Fanta baridi, juice. Wanarudi chini ya nini? Ya sheria. Maandiko yanasema hatukupokea roho tuwe watumwa tena tuogope, tulipokea roho tuwe huru. Baada ya kufufuka kwa Yesu ni roho alichukua usukani. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu, je, unaishi kama Mpentekote? Unaishi kama Mpentekote? Ama unaishi kama Mfarisayo? Unavalia tu juu nyeupe lakini ndani kumeoza. Another point is this one. So nisomee 15. Write this. Quite a lot of people go to Sinai. They go back under the law. Piga wa Kenya kuwafukuza kutoka deni za ulevi. Serious? Ati usivute sigara iko na kansa na kanavuta. Mpaka sheria iundwe bunge ndio watu waache kuvuta sigara. Surely. Nani alituroga? Uliza jirani yako, nani alikuroga? Uliza jirani yako, nani alikuroga? Unajua tu dhambi ukifanya utakufa. Lakini nikiangalia vile Wakristo wanafanya dhambi leo ni kama kukunywa maji baridi. Unaona maji baridi kiteremka? Hivyo ndio Wakristo wanavyofanya dhambi. Ambia jirani yako, kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu kulikuwa wewe upate sura Ya uwana wa mbingu. Kufufuka kwa Yesu ilikuwa wewe uwe mwana, ufufuke katika matendo maovu. Salamia jirani yako, mwambie fufuka leo katika jina la Yesu. Chukia dhambi. Again, chukia dhambi. Hate sin. Kwa sauti. Kwa sauti. Kwa sauti. Hate sin. And do not be under Mount Sinai. Do not be under Mount Sinai. 15. Romans 8:15. Nataka kumaliza katika jina la Yesu.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Iletayo hofu, mlipokea roho ya kufanywa wana. You have the power to transact the heavenly things. Tuna nafasi, we have a spiritual currency through faith, through the Spirit of God, to transact the kingdom affairs.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Yani Baba.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho
Umemaliza, you have finished. You have finished. So you have not received a spirit of bondage to fear, but you have received, and look at this, you have received the spirit of adoption. You have received the spirit of adoption, who tells you that you are now a child of God. That's why all of us, we access the blessings of God. We access the blessings of God. All of us. Mungu hana ukabila, Mungu hana upendeleo. Una nafasi ya kubarikiwa, una nafasi ya kuinuliwa, una nafasi ya kumuita Baba, una nafasi ya kupata kile unatafuta, una nafasi ya kupona leo, una nafasi ya kufunguliwa, una nafasi ya kukombolewa.
waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waaminio jina lake wamefanyika watoto wa Mungu. We are now the child of God. And somebody shout amen. So we are adopted. Kuna mtu alikuwa anaitwa Odongo. Kuna kijana alikuwa adopted. In Uhuru's regime. Kuna kijana alikuwa adopted. Akaenda, aliweza kutumia mfano sasa. Kuna mtoto alikuwa adopted kutoka Kisumu. Alikuwa anaitwa Odongo ama nani? Otieno Odongo. Odongolo, yes. So Odongolo aliingia State House. Alipoingia State House, yeye ni Odongolo. Odongolo kumaanisha ni Mjaluo. Uhuru Mkikuyu. Lakini alipokuwa adopted, alifanyika mwana wa mfalme. Umasikini kwa heri, mashida kwa heri. Anapotoka State House anatoka na escort. Anapopita anapewa privileges za mwana wa mfalme. Kwa hivyo wewe ni mwana wa mfalme. Ambia jirani yako, wewe ni mwana wa mfalme. Kwa hivyo unatakana upate privileges za nini? Za ikulu ya mbinguni. Adoption.
Good poem. Yes, a poem.
Eh?
Yes, a poem.
Yes. Eh? It was just a poem. So, ambia jirani, hii kuhustle kwako, are you the child of a king if you still hustle? Who's the jirani? Why are you hustling? Ask your neighbor, why? Nataka mtu angalie jirani yako, mwambie, why are you I'm sure saa yako ng'ambo. Anapata diplomatic passport. Passport yake hawezi kusimamishwa kwa barabara. Unaonaje? Adoption. So as we start, let us remember that we are adopted. We are children of the Most High. Good life, long life, good health, afya nzuri. Wala hamna afya. Ukikuwa mwana wa Mungu una access afya nzuri, kazi nzuri, gari nzuri. Ati akikuja hawezi acha nyuma. Ati watoto wa president Odongolo was among them. Odongolo. Ask your neighbor, can you be Odongolo? Can you be Odongolo? And by extension, do you know what? Acha niwaambie, do you know what? Odongolo alipoenda State House, automatic boma yao ilijengwa. Automatic kwa sababu yake. Waliitisha wazazi wake. Bubo ni bukira Emmanuel kwa. Ika wanaulizana, who is coming? Yesu anauliza, who is coming? Because as you come, the snake is doing like this. Ahead. As you are coming, the squirrel is champering muhingas. As you are coming, as you are coming, God sees a nguruwe, a pig. Uchafu. Amen. Mtu akasirika asimama ambie Bwana, ninajuta kwenda kinyume na mapenzi yako. Can we stand in the name of Jesus? Unaposimama, angalia zile privileges umepoteza. Sisi sote hapa hakuna ukoo, sisi sote ni wana wa Mungu. Tuna access baraka zile zile sisi sote. Privileges hizo sisi sote. Tuna ahadi ya kubarikiwa.